Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo Lambert Simba pamoja na mwenzie Akanako, ndio wanafanya mimi kuonekana leo. Leo tutakuwa na mratibu wa shirika jipya la kiraia Uvira Fizi pamoja na Mwenga ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na usalama mdogo unaoripotiwa katika jiji la Uvira, na pia atatuambia kuhusiana na vita inavyopitika juu ya vilima vya Uvira. Tumeze mate kidogo na hiki ambacho kinakachopita, alafu mwisho turudi ili tumpokee mwalikwa wetu na tujuze mengi zaidi kwa urefu na kwa upana.
Kwanza ni serikali ituambie kweli kama imeshauzisha upande wa Est wala hapana, kwa sababu haiwezekani kundi kama Red Tabara kisha mapambano wao na Imbonerakure Kitoga wanafanya communiqué kwamba tumeua maadui sita. Sasa unajiuliza waliua waadui, yaani hapa Kongo ni kwao? Waliokuja kupigana ni Majimaji. Majimaji gani? Majimaji watatu ambao wanakuwa katika vikundi vitatu, lakini ambao walijiweka pamoja.
Ndio.
Kundi la kwanza ni la Ilunga, kundi la pili ni la Gadi na kundi la tatu ni la Lunyuki. Hawa wote walikuwa kwenye kundi moja, lakini kila mtu akaenda kwenye kundi lake. Lakini walipokuja kushambulia wa FARDC pale, walikuja wote wanaungana. Kuna wamaimai kabisa ambao wanajua sisi kazi yetu ni kulinda muji, hatuwezi kukubali muji uende. Na kuna wengine wa majimaji ambao wanakuwa pale kwa faida yao, kutafuta waibe ng'ombe, wasubiri gari barabarani wapate pesa. Hao si wamaimai, hao ni wabandi.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, kama tulivyokujuza kuwa leo tutakuwa na mratibu wa shirika jipya la kiraia Uvira, Fizi na Mwenga ambaye yuko hapa. Jambo kiongozi.
Jambo sana.
Labda siku nyingi hupatikani kwenye studio zetu za AC Company.
Tupo, ni muda tu, najua eneo ambao tunakuwa waratibu inakuwa na matatizo mengi, lakini sasa wakati inabidi kuja kupana mwangaza kwa raia, tunakuwa mara kwa mara tukiwa huru na kuwa tayari kuja.
Ndio. Tumepata taarifa kuwa ulikuwa umesafiri kuelekea mjini Kinshasa. Ndio, labda ungetuambia safari yako ilikuwaje?
Asante. Nilikuwa nimesafiri kutoka hapa Uvira na kwenda Kinshasa.
Ndio.
Na kabla niende, kama kawaida yangu, huwa ninaambia raia kwamba nitatoka mjini na kama nitaenda Baraka, sijui Mwenga, sijui Kamituga, naambia raia. Na hiyo ilikuwa ni safari ya kwenda Kinshasa. Na tumealikwa na uongozi wetu kwenye ngazi ya juu ya Kinshasa. Na tulikuwa tunakwenda kwenye formation ili kwenda kutupatia macapacitation fulani na kufanya uchaguzi mpya kufuatana na jinsi gani tuchague kiongozi mratibu mpya wa niveau national.
Ndio.
Na hizo activités zimeisha, lakini kabla nitoke hapa, raia walienda wananiambia nisitoke Kinshasa na sijaona wakuu viongozi wa moja.
Ndio.
Na nimeprofiter pendant séjour yangu kutafuta namna gani ya kuona wakubwa fulani fulani. Nimefanikiwa kumuona gavana wa jimbo la Kinshasa, Gentiny Ngobila. Nimeprofiter aussi kumuona waziri wa mambo ya utu, yaani affaires humanitaires, affaires sociales. Na tulizungumza naye kuhusu mambo ya wadéplacés internes na mambo ya mafuriko ya mwaka wa 2020. Na tumefikia kwa kiwango kusema kwamba hayo maneno ni kama yameshasahaulika Kinshasa.
Ndio.
Lakini alisema kwamba kama tunaandika upya, tunaenda kumuona waziri wa kwanza, waziri mkuu, tunaweza labda kufanyikiwa na kufikia lengo fulani la kupata msaada kwa faida ya wale wenzetu ambao walipatwa na mafuriko na wale wa déplacés. Alors nimerudi na nimefika hapa nikaambia watu nini tumekwenda kufanya, na kwa sasa tuko tu hapa Uvira na waza ni sawa kabisa.
Labda ungetuambia kutokana na safari yako hiyo ambayo umesafiri kuelekea mjini Kinshasa, ni faida ipi ambayo raia wa Uvira wamefaidi?
Ndo hiyo nimesema kwanza, faida ya kwanza inaweza kuwa sijui binafsi mimi mwenyewe nimefaidika na Na uongozi, yani formation ambayo nimepata pale Kinshasa, lakini si kwa faida yangu mwenyewe, kwa sababu nitatumikia raia kupitia ujuzi ambao nimefaidika.
Ndio.
Na ya pili ni kujua faida ya pili ni kusema nimefika pale Kinshasa kisha kuonana na yule waziri, alisema kwamba haya mambo ya mafuriko ni kama kabisa yamesahauliwa, haiko tena. Sasa faida kwetu ni kuambia mabunge, wafanyasiasa wa kwetu wajue kwamba kazi yao ambao tumewatuma kule Kinshasa ni kwenda kutusaidia sisi kufikisha sauti ile nafasi ambao sisi hatuwezi kuifikisha, na kama itabidi wao wanabaki kimya, hawatazungumuza, kwetu sisi itakuwa ni découragement.
Ndio. Ndio.
Kwetu faida ni hiyo, kufaidika na kuonana na wakuu viongozi na kujua nini kinaendelea na nini kisichoendelea.
Ndio. Kuhusiana na swala zima la wewe kukutana na watu wakubwa ambao wako kule Kinshasa, labda ungetuambia kwa ufupi mapokezi yao walikupokeaje baada ya kusikia wewe unatoka katika Sud Kivu, ni mapokezi gani ambayo umekupokea nayo?
Kwa kweli nimepokelewa vizuri, nimepokelewa vizuri, lakini katikati ya wafanyasiasa wetu kuna moja hawakutaka kunipokea.
Ndio. Ndio.
Sikujua ni nini, lakini nikuja kusikia nyuma eti mimi ninakuwa kama ni adversaire politique wabo, na mimi niko na prétendre pia kuwa candidat 2023.
Ndio.
Bon, sijui niseme nini. Mapokezi nilipokelewa na wengine ambao wamenipokea akina Bitakwira, antuka nimefurahi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kazi ambayo walifanya kwangu haiko mimi ndio walifanyia, walifanyia raia ya Uvira, kwa sababu ni raia ndio imenituma nifike Kinshasa.
Ndio.
Na kwa sasa nawaza wamepata leçon wale ambao hawakutupokea, wameelewa kwamba raia haikufurahia kutotupokea na inaweza kuwa mwanzo wa kupokea wengine ambao wataenda nyuma yetu.
Ndio. Ndio. Tumesikia pia umesema kwa ajili ya kuandaa uchaguzi, na pia ni uchaguzi gani ambao mlikuwa mnauandaa nyinyi kama société civile
Tulikuwa tunaandaa uchaguzi wa coordonnateur wetu ku niveau national.
nationale?
Tulikuwa mandat yake ilikuwa kumwisho, na watu ambao wanamchagua ni sisi ambao tunatoka kwenye majimbo, na tulikuwa sote pale jimbo 26 tumechagua na tumempatia tena mandat ingine ile ile, na anaongoza tena kwenye miaka 3 kwa kusubiri tena miaka yake iishe na tunachagua watu wengine.
Ndio. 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 Okay, asante sana kwa hayo. Ila basi tungetaka kujua kuhusiana na usalama mdogo ambao sasa hivi umeripotiwa tariki 17 pamoja na 18 mida ya saa 2 usiku na pia na asubuhi ya kuamkia hiyo siku ya pili asubuhi, na pia imesababisha vifo vya wajeshi pia wa maraia kujeruhiwa sana, na hatujaelewa. Labda wewe kama mratibu wa shirika jipya la kiraia ungetuambia kuhusiana na swala hilo linaendeleaje haswa?
Kwa kweli labda kabla nifikie kwa hayo mambo ya tariki 20 ya 17, acha nirudi nyuma kidogo, kwa sababu wasikilizaji wenu na wetu pia na raia yetu kwa ujumla wako na shida, wako na besoin ya kujua nini kinaendelea huku kwetu.
Ndio. Ndio.
Nitasema ya kwamba haya ambayo tunaanza kuona leo hapa mjini kati ni matokeo ya kunyamaza kwa serikali ya Kongo. Ni matokeo ya kutojua kwamba serikali ya Kongo inakuwa na majukumu ya kulinda raia wake.
Ndio.
Kwa nini nasema ile? Tariki 6 ya huu mwezi wa kwanza kwenye kijiji cha Kitemesho, kwanza kabla ya ile mwezi, tangu mwezi wa 11, sisi, mimi binafsi kama mratibu wa shirika la raia nilianza kudénoncer ile, sijui mkiswahili mnaisema nini, nilianza kuripotia kusema kwamba kuko ma infiltration, kuko ma pénétration ziko zinafanyika kwenye mto Ruzizi, watu wanatoka Burundi wanavuka kwetu, na nilisema wazi kwamba si watu wengine, ni Force de Défense Nationale du Burundi ambao walishindikizwa na vijana wa parti au pouvoir Imbonerakure.
Ndio. Ndio, kuripoti. Ndio. Ndio.
Nilisema wazi na ilianza kuonesha matokeo. Nitakwambia kwamba tariki 23 ya mwezi wa 12 mwaka uliopita pa Kitemesho, Kitemesho ni katikati ya Bwegera na Luberizi, watu walisimamishwa yapata dakika 17, wako wanasubiri wale wanajeshi, wale watu ambao wanashikilia silaha wavuke barabara.
Ndio. Ndio.
Tariki 26, kwa sababu tulisherekea Noeli tariki 25 ilikuwa siku ya posho, tariki 26 ilikuwa dimanche, tulipata taarifa ya kwamba na mavideo ipo, naweza mnapaswa kuwa na yenyewe video ambayo inaonyesha namna gani wale watu ambao walivuka tariki 23 walipita katika kijiji cha Rudaga, wakapita kijiji cha Mahungubwe, wakapita kijiji cha Lemera, wakapita kijiji cha Kazunguzibu ambako wanaita Kidote, na wakapanda milima wanaenda Milima mikuu kule, na walipofika kule walianza kupigana na raia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitakwambia kwamba tariki 15 walipigana katika kijiji cha Kitoga. Wanasema nini? Wanakuja kutafuta Red Tabara. Lakini kwa taarifa ya wasikilizaji wetu ni kusema kwamba Red Tabara haiko Kitoga, na walipigana pale. Kwa sasa niko nazungumza na wewe, idadi ya watu ambao walifariki ni 7, ndo mili imeshaogotewa, lakini watu ambao wamepotea bado hawajaonekana ni 60, njo ngapi?
60.
60. Sema kwamba hali haiko tu hapa mjini Uvira. Hii ambayo tunaweza kuona hapa Uvira kuanzia tariki 17 ni matokeo ya kutokusema kwa serikali kwamba raia wanakufa huko nyanda za juu. Turudi sasa hapa Uvira.
Ndio. Ndio.
Tariki 17 kulikuwa asubuhi mapema walituita kutuambia kwamba wanaona watu upande wa Kala, kama unavuka SOS, unavuka ile kamba ya meri, unajongea mbele, unatafuta kupanda kwenda ku East upande wa juu kulianza kulia masasi tangu saa 11 ya asubuhi, na vijana wakatuita kutuambia njoo vile kordo huku shida masasi, na sisi wazalendo wale tunaita walarondo tumeshajongea, lakini tunaona ni wengi, sisi tunarudia, tunaacha FARDC fanye kazi yake.
Ndio. Ndio. Ya asubuhi. Ndio.
Na tulianza kuita wakubwa wa jeshi kuwaambia, komanda secteur kumwambia tunasikia kwamba pale kuna shida, kama inaweza kuwezekana mwende muone ni nini. Na walijideployer kwenda kuona, lakini inawezekana walienda effectif ya kidogo, na wale wa Maimai waliprofite kudestabiliser deja FARDC, mais FARDC walianza kupigana na wenyewe tangu saa 4 ya asubuhi mpaka saa 1 ya usiku.
Ndio.
Hiyo ni siku ya kwanza.
Okay, tariki 17.
Siku tunasherekea anniversaire au commemoration anniversaire ya Hero National Lumumba.
Ndio. Ndio.
Walianza kupigana pale kuanza saa 4 mpaka saa 1 ya usiku.
Ya usiku.
Na kwa taarifa ni kusema waliokuja kupigana ni majimaji.
Ndio.
Majimaji gani? Majimaji watatu ambao wanakuwa katika vikundi vitatu, lakini ambao walijiweka pamoja.
Ndio.
Kundi la kwanza ni la Ilunga, kundi la pili ni la Gadi, na kundi la tatu ni la Lunyuki. Hawa wote walikuwa kwenye kundi moja, lakini kila mtu akaenda kwenye kundi lake.
Ndio.
Lakini walipokuja kushambulia wa FARDC pale, walikuja wote wanaungana.
Ndio.
Na matokeo ni kusema mimi mwenyewe nimeona kwenye macho yangu, kwa sababu nilifika kwenye hospitali generali kuona wa blessé, nilikuta pale kuna wa blessé watatu wa civil, wanawake wawili, mmoja alipata masasi kwenye mgongo, alikuwa anachuuza tomate kwenye soko ya Rugenge.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wa pili ni binti ambaye alipata masasi hapa kwenye paja lake, na watatu ni kijana ambaye amepata masasi kwenye mkono.
Ndio.
Si kusema kwamba walikuwa vitani, lakini walipata ile tunaita mabale perdi, kwa sababu masasi ilitoka Rugenge kule, kwa sababu walianza kupigana kuanzia huko Kala kwenye nimesema mpaka kunivo ya Rugenge, watu walikuwa wanawaona.
Ndio. Balle perdue.
Lakini sasa unajua tabia ya Uvira, huwa watu washazoea masasi yako yanalia, wanaenda kuangalia, na tukapata kushuhudia.
Napenda kushuhudia.
Lakini tumepata hao watu watatu ambao wameumia. Kwa bahati nzuri Mungu amesaidia, hakuna mtu amekufa, lakini wamepata ile masasi tu, na wote wameshatoka wanakuwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na tukaona wanajeshi wawili ambao walikuwa walipata masasi ya kuumizwa, lakini asubuhi ya jana sasa matokeo ikatoka kwamba kuna wanajeshi watatu ambao wamekufa, na ndo mili yao imeshaonekana yuko kwenye morgue ya Hopital General ya Uvira.
Ndio. Ya jana, ndio. Ndio.
Na katikati hao watatu kuna kwa waofisia superieur wawili, kuna kwa meja umoja, kuna kwa captain umoja, na kuna kwa mwanajeshi wa kawaida umoja, na wote walikufa katika hiyo vita.
Ndio. Ndio, kuna habari pia ambazo zinasambaa zinaonekana kuwa kuna pia hata majoro ambaye amekufa kwenye hivyo vita.
Ndo shida hiyo. Ndo nimesema officier supérieur yeye anaitwa Ekofo, alikuwa second, deuxième second wa commandant bataillon, yani commandant ville bako basé pale Rugenge, alipata masasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli au nom ya société civile na population yote ya Uvira ni kuprésenter pole sana kwa bale ba blessés na kupana pole sana kwa familia za wale wanajeshi ambao wamepoteza maisha kwenye champ d'honneur.
Ndio. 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 Hivi inasemekana kuwa watu ambao wanasababisha usalama kuwa mdogo katika eneo letu hili la Uvira ni vijana ambao wanakuwa wanatoka huku chini kwenda kujiunga na makundi ambayo yako huko juu. Wewe kama ratibu mkuu wa raia, ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na hilo swala?
Hilo siwezi kubaliana nalo kusema kwamba kuna vijana ambao wanatoka mjini kati wanaenda hapo juu na kwenda kuyumbisha usalama.
Ndio. Ndio.
Siko kabisa sahihi na wale watu ambao wanasema ile, lakini najua kwamba ni wa majimaji Ndo walikuja, kwa sababu asubuhi ya jana tariki 18 tumepata audio mbili ambazo bwana Makanaki ambaye anakuwa ni responsable chef wa groupe arme moja hapa Milimani Kitundu alisema kwamba FARDC ilikuja kumchokoza, sasa watamuona.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Ni kusema yeye harepresente population ya Uvira, kama anafanya mambo yake anajua nini yuko natafuta, lakini kusema kwamba kuna raia ambaye anatoka hapa anaenda kujiunga nao ili kuja kupiga FARDC, kama mratibu wa shirika la raia siwezi kukubali hayo mambo, ni uongo.
Ndio. Kutokana na hiyo audio ambayo wewe nawe pia umesikia, wamesema kuwa ni uzembe wa serikali ndio inaonyesha kuwa ndio maana wameacha watu wapite kutoka nchi jirani, kutoka sana sana Burundi, kutoka Rwanda, wapite kwenye vilima hizi hivi hivi, wanawaacha, wanawaona tu, wanashuhudia, ila wanawaacha wafanye kitu kama FARDC, jeshi la taifa, na kuacha waingie hadi kule vilimani. Sasa wao kule juu wanapigana na hizo kundi ambazo zimetoka nchi jirani, wao wako kwa ajili ya kutetea raia, kama jinsi tulivyosikia kwenye audio ambazo zilitembea sana, zimezagaa sana. Hiyo audio kweli ni ya uhakika ya bwana Makani, bwana ndo Makanaki.
Makanaki. Ndiyo, audio ni ya kwake kwa sababu amejisema jina mwenyewe na sauti ni ya kwake, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa tangu zamani Maimai, aliishi na tumika na Nyakabaka, tunamjua zaidi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa sasa kwa kusema tuhakikishe kwamba ni ya kwake, ndiyo ni ya kwake. Na kusema kwamba yeye anashutumu FARDC kwa sababu gani imeacha wanajeshi waache FARDC wale wabandia kutoka Burundi wavuke, sisi pia tunaweza kuwalaumu.
Ndio. Ndio.
Ndio ulisikia nilianza kusema ya kwamba haya ambayo tunaanza kuiona leo ni matokeo ya uzembe wa serikali kutokujua kazi ambayo inapaswa kufanyia raia.
Ndio. Ndio.
Nimesema ya kwamba haiwezi wezekana mtu atoke Burundi avuke mpaka wa Ruzizi, avuke barabara namba 5, apande milima mifupi, apande milima mirefu.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiona sasa maeneo mengi sana FARDC haiko, lakini wenye wako ni wa Maimai.
Ndio.
Na katika hawa Maimai kunakuwa vikundi viwili. Kuna Wamaimai kabisa ambao wanajua sisi kazi yetu ni kulinda muji, hatuwezi kukubali muji uende. Na kuna wengine wa majimaji ambao wanakuwa pale kwa faida yao kutafuta waibe ng'ombe, wasubiri gari barabarani wapate pesa.
Ndio.
Hao si wa Maimai, hao ni wabandia.
Ndio.
Na kukuambia ya kwamba wanaweza kulaumu FARDC kwa sababu imeshindwa, imezembea, lakini yote inafuatana na siasa. Siasa ya Kinshasa, siasa ya jimbo ndo inafanya unakuta FARDC inakuwa na ule moyo wa kupiga wale watu.
Ndio.
Lakini wanapoanza kuwapiga na usiku unasikia simu zinakuja, muache kwanza hayo mambo, msubiri hayo mambo. Sasa wazalendo ndo wanapaswa kutusaidia, kwa sababu kama vita leo inafanyika huko Makitoga huko ni kwa sababu kwanza wale wabandia walipita Ruzizi yote, wakapita milima mifupi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wa majimaji ambao wanajiita kabisa wazalendo wangepitia na kuanza kupiga wale watu bila kwenda milima mirefu, hawangefika kule.
Ndio.
Kumbe lawama ni za ngambo yote. Maimai ilisema inaenda porini kulinda nchi, sasa hawangekuwa nasubiri wale watu wapite, lakini si kosa lao kwa sababu hawana vifaa, hawana support yoyote ile.
Ndio.
Lakini tunawaza kwamba uzembe zaidi ni ngambo ya serikali ambayo haijui kabisa majukumu yake ya kulinda raia.
Ndio. Na pia kutokana na vita ambayo imepita tariki 17 na 18 imeunguza pia hata kambi ya wajeshi hapa Uvira.
Ndiyo, ni hiyo jana tariki 18 ndo kulikuwa sijui niseme ni vita, lakini najua kwamba mimi naita ni sabotage.
Ndio. Ndio.
Waliteremuka tu wakafika kwenye si kambi, ni position, ni position ya wanajeshi.
Ndio.
Walifika pale na wakaanza kulunguza masasi mengi, na kukakuwa majibishano kati ya serikali, jeshi ya serikali na hawa Maimai, na mpaka sasa hakuna mtu ambaye amekufa, lakini tumelaumu hicho kitendo kwa sababu hapa tunakuwa mjini kati na kwenye wako wanapigania ni anakuwa milima ambayo inaegemea town yetu hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wengi wanaweza kupata hayo madhara, na wengi hapa ni mbele. Niingie kwenye studio, watu wameniita kwenye soko Kongole kuniuliza, je, tuingie sokoni wala hapana? Unaona watu deja hata maendeleo itakuwa imefifia kwa sababu watu wanaanza kuogopa kufanya biashara yao na masasi inaendelea.
Ndio.
Ndio maana tungependelea wenzetu wajue kwamba hapa ni town, na kama ni masasi kupigana, wao wanapigania upande wa juu zaidi ambako karibu ya raia Ni mbali zaidi.
Okay. Asante. Kwanza tungesema kwa kufuatana na maendeleo ambayo yapo sasa hivi jijini Uvira inaonekana kuwa ni madogo sana, pia ukosefu wa umeme, ukosefu wa maji, pia barabara hakuna. Na hilo swala haswa serikali, nyinyi kama ambao mnatusemea sisi raia ama ambao mnazungumzia raia ya Uvira, ni kitu gani ambacho mnachukua maamuzi kwa sasa hivi kufuatana na hivyo vitu kuwa haviridhishi hasa raia?
Nitakwambia kwamba unajua watu wengi hawajui namna gani shirika la raia linatumika.
Ndio.
Sisi tunaitwa wa partenaire, yaani tunakuwa wa partenaire ya l'Etat congolais, na kazi yetu ni kukumbusha serikali kazi inapaswa kuifanya. Serikali ameshindwa kufanya kazi yake, lakini acha nikukumbushe ya kwamba na nikumbushe wasikilizaji kusema ya kwamba kwa kweli mtu unapokuwa kwenye opposition na uko nagombania kusema na mimi nikamate madaraka kesho, ni kwa sababu umejua hapa hakiendeki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa kama hakiendeki, wewe unajua kama niko opposant, nikiwa madarakani nitapitia hii njia ili nisababishe unasema nini, nipime kurectifier, ni rectifier hayo maneno ambayo yanakuwa hapa, kurekebisha.
Ndio. Ndio. Kurekebisha. Yeah.
Na wenzetu ambao walikamata madaraka wanasema Kabila ameshindwa. Kwa kweli Kabila ameshindwa na nchi ameiacha pabaya, lakini tangu walikuwa kwenye opposition walikuwa wanasema sisi tukikamata tutafanya hiki.
Ndio.
Na hayo yote umesema, umeme, maji, barabara, ni mambo ambayo yameachwa na Mobutu. Kabila hana chake cha kutuambia kwamba ameacha Uvira, Fizi na Mwenga.
Ndio.
Hatuwezi, mtu yote hawezi kuambia kwamba fika fasi fulani Uvira utakuta œuvre ya Kabila. Na leo miaka 3 sasa mtu hawezi kuambia fika fasi fulani utakuta œuvre ya Felix Tshisekedi. Ni kusema kwamba serikali imeshindwa kabisa. Na kama wameshindwa wanapaswa kuachia wengine. 2023 hawataacha, meraia ndio itawaambia waache kupitia uchaguzi ambao utafanyika.
Ndio.
Na ndio maana sasa sisi kazi yetu ni kusukuma, kuambia serikali hapo umeshindwa, hapo umeshindwa.
Ndio.
Na ndio maana unasikia mara nyingi wanatuambia wewe André unakuwa opposant wa pouvoir. Sisi si wa opposant wa pouvoir, mais tuko ba partenaire.
Ndio.
Mais kama partenaire unaona ya kwamba mwenzenu hafanyi tena maconvention mlifanya, ya lazima ulalamiki.
Ndio.
Na maconvention zetu kati sisi raia na serikali si convention zingine, ni kutafuta kututia katika maisha ambayo watu wengine wanaishi kwenye nchi zingine. Ile sociale, watoto wasome vizuri, matunzo sawa, barabara safi.
Ndio.
Ona barabara ambayo Mobutu ametuachia imeisha, na watu hawana espoir kama tutapata barabara nyingine.
Imeisha.
Usalama mdogo, watu wanakufa, wanafanya nini? Wageni wanatoka Burundi wanakuja kupigana kwetu, lakini mpaka sasa serikali hakuna kusema. Sasa sisi hatuna serikali, mwanatulinda ni Mungu. Ndio maana huko nasikia tunasema ya kwamba watu wajikamate en charge. Si kusema tutapiganisha serikali, hapana, lakini wale watu ambao wanakuja huku kwetu kuja kuleta chuki, kuleta vita, kuua raia, déplacement ya raia mu vijiji vyao, sisi ndio tutawapiga.
Ndio.
Tukingoja serikali haitafanya chochote kile.
Ndio, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, mwenyewe unajua na mwenyewe umeshasikia ambacho mkurugenzi anatoka kutueleza, kutuambia nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Hasa kwa swali lingine mkurugenzi, labda ungetuambia nini kifanyike ili mradi siku zijazo watu wachague watu ambao watakuwa wanajali raia na pia ambao watajali kuleta maendeleo hapo kesho.
Ni vigumu kujua nani atasaidia raia kesho, lakini katika masemi mnaweza kusikia kwamba huyu anaweza kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Tuna wabunge, tuna wafanya siasa, tuna watu wote, lakini wachache sana wanafanya kazi kwa faida ya raia. Na ni watu raia, kwa sababu tuko kwenye demokrasia, ni watu ndo wanakuwa na yule uwezo wa kusema huyu tunamuweka na huyu tunamkataa. Mtu kama tumika miaka 5 lakini hafanyi chochote kile, ni watu ndo watamsanctionne, kwa sababu njia ya silaha imeshapitwa na wakati.
Ndio.
Tumeshapoteza watu zaidi wengi sana katika vita.
Ndio.
Tunapaswa sasa kwenda kwenye njia ya kidemokrasia, na ni kufunza tu raia kujua nani atachaguliwa, nani hawezi kuchaguliwa. Bwana Felix ameshafanya miaka 3, hatuoni chochote. Amesema miaka 2 ni ya kazi. Tunasubiri tuone. Kama hakuna kazi, ni raia ndo wanakuwa na kalamu nyekundu, ndo watajua nini cha kufanya, kwamba je, tuendeleshe huu bwana au tukamate mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Na pamoja na Mungu hata tunaweza kuchagua. Kama Mungu haiko pamoja nasi, mchague mtu fulani, haitawezekana. Lakini pia wa viongozi wetu wajue kwamba hatuwezi kuwa tunawachagua ili wabaki wanatumika kwenye masilahi ya wazungu tu, wabaki wanatumika kwenye maslahi ya hao wazungu, yani wanabaki ni vibeberu, ili hatuwezi kuendelea.
Ndio.
Wakamate mfano ya Magufuli. Magufuli alisema mimi nitatumika na pesa za kutoka nchini, sitaenda kutafuta misaada pembeni. Lakini unakuta rais anazunguka anazunguka, kisha anakuja kuambia alileta miliardi 2 ya dola. Ijapokuwa ile miliardi 2 ya dola Kila mkongomani akipana $1 tu kwa hizi pesa ambazo tunazipana kwenye sijui barabara, mataxe, ni pesa tunaweza kuzipata kwenye mwezi mmoja tu. Lakini anazunguka anasema niko naenda tafuta pesa, na pesa zenyewe hazionekani kwenye zinafanyia kazi. Ni kusema kwamba watu wenyewe ndo watajikomboa, hakuna mfanyasiasa ambaye atatusaidia kutukomboa.
Basi tuambie ujumbe gani ambao unaweza ukatuma kwa watu wote wanaotutazama na pia na raia nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sana sana Uvira.
Nitapana ujumbe kwa ngazi tatu. Ya kwanza ni serikali ituambie kweli kama imeshauzisha upande wa este wala hapana. Kwa sababu haiwezekani kundi kama Red Tabara
Ndio.
kisha mapambano wao na Imbonerakure Kitoga wanafanya communique kwamba tumeua maadui 6. Sasa unajiuliza waliua waadui, yaani hapa Kongo ni kwao? FARDC ndio ingepaswa kuandika communique, watu fulani walipigana, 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 walipigana na waliuawa na hivi na hivi na hivi. Red Tabara anafanya communique kwamba nimeua maadui 6 kutoka Burundi. Sasa Red Tabara ameshauza milima yetu ya Kongo? Haiwezekani. Jeshi la taifa, wafanya siasa, hasa Bwana Felix Tshisekedi na government yake, watusaidie, watuambie kweli nini kinaendelea. Na kama hakuna ujumbe, tutakuelewa kwamba ile ile hali ya kubalkanize nchi ndio inaendelea. Na wakongomani hawezi kubali. Kila siku naisemaga tumekuta nchi ni moja na tutaiacha moja. Watoto hawezi kutuuliza papa ulizaliwa wapi? Kisha namwambia nilizaliwa Kongo Kinshasa, leo inakuwa Kongo Kivu. Ila itawezekana, tutaacha Kongo moja tu.
Ndio.
Ujumbe wa pili ni kwa wafanyasiasa wa nyumbani. Tujiunge. Wengine wako wanafanya kazi kwa faida ya raia. Waache malumbano kwenye marezo sosio, kwenye mitandao. Huyu mie njoo hivi, huyu ni...
Ndio.
Tunataka tuone nini mnafanya kwa faida ya raia ili tumalize huu ubeberu wa kuendelea kuua watu kwenye milima mirefu na milima mifupi.
Ndio. Ndio.
Na kwa raia ni kuambia kwamba upendo, tupendane, tupende nchi yetu.
Ndio.
Kila mtu ambako anaikaa azungumuze mambo ya nchi. Hapana mambo ya siasa au bapolitisia mara chagula ule, hapana. Tuzungumuze mambo ya nchi, namna gani tutaokoa nchi yetu.
Ndio.
Na sisi wenyewe kama mashirika ya kiraia tuache kula rushwa. Kuna watu wanakula rushwa ili kwenda wanatukana wengine na kuambia wengine kwamba ule iko na maambisio ya 2023. Sasa tunajiuliza kama mimi niko na maambisio ya 2023, wengine niko na maambisio ya nini? Niache kusemea watu kwa sababu niko na maambisio na hama election ya kuwa leo.
Hapana. Ndio.
Mungu ametupatia akili ya kufikiri nani tutachagua 2023 na tutachagua 2023.
Ndio.
Na kusema ya kwamba jeshi la taifa lijue kama tuko nyuma yake, hawawezi kupata mkono mwingine kama huko mkono wa Kongomani.
Ndio.
Tutawasapoti mpaka siku tunasikia kabisa mumetokomeza haya makundi ambayo yanaendelea kuua raia wenu.
Okay, mheshimiwa, yani tumemaliza. Basi tuambie kama wewe shirika jipya la kiraia Uvira, Fizi na Mwenga, na tunajua kuwa jana na juzi ilikuwa ni siku ambazo Uvira palikuwa wasiwasi kubwa sana. Na vipi leo sasa tuishije, na tuambie nini ambacho kitakachokuwa leo, ama labda umeshazungumza na wajeshi wamemaliza issue ama issue bado inaendelea kule?
Unajua, ni kusema tu kwamba mtu ambaye atakuja kutafuta namna gani ya kudestabilize, kuvuruga usalama hapa Uvira, hawezi kumjua.
Ndio.
Hata hao wa maji maji ambao wanajiita wa maimai, wamoja wameshanunuliwa na wale watu ambao wanatafuta kubalikanize nchi. Ndio maana ningesema kwamba hapa mjini kati hatuna bezo ya vita, tuko na bezo ya amani. Kila mtu afanye kazi yake, alishe watoto, atunzishe watoto na alale salama, kwa sababu siku zote tulikuwa na usalama.
Ndio. Ndio.
Wa maimai ambao wanakuja kudestabilize mji, watu wache na amani.
Ndio.
Na kuambia watu kwamba wafanye kazi zao, hakuna tatizo. Hakuna mtu atakamata vile ya Uvira, hatutaki ile mambo, kwa sababu hata ukamate vile ya Uvira hautafanya siku tatu, watakufukuza tu.
Ndio.
Kumbe watu wache kwa amani, watu wafanye kazi zao bila shida.
Ndio.
Lakini kusema kwamba nitakuja kamata Uvira, ile mambo tumeikataa. Na jeshi la taifa liwe makini, sisi tuwe makini raia, na kuambia jeshi la taifa kwamba pale kuna kwa mtu mubaya lazima ashikwe na apelekwe mbele ya vyombo vya sheria.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, kama umetoka kumsikia mheshimiwa mwenyewe alivyotueleza mengi kwa urefu zaidi, kama tulivyokuambia mwanzo, utakuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hii ni AC Company TV na mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo Lambert Simba pamoja na mwenzie Akanako. Tukutane tena kwenye vipindi vijayo.